Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question.
Mwachi. Wale vijana wameenda wapi? Unaona yule mama kwenye ameenda kujificha?
Waite. Wewe wanajificha.
Hakuna mahali utajificha wewe.
Kila mahali utaenda, mimi naitangwa Joshua.
Unatishia nani?
Nataka kugeuza nani ndege?
Na wageuza nyinyi wote mnakuwa ndege sasa.
Ndege ya aina gani?
Wewe unataka ujue ndege wa aina gani? Yoyote mimi nitakugeuzia tu.
Tumekuja kwa ajili ya hiyo, tungeuze basi. Tumesumbua watu for long.
Kwani nyinyi mnasemaje? Mmeuliza swala Bravo, mimi nikwambia Bravo simjui.
Ako wapi? Ako wapi?
Ako wapi?
Simjui.
Taki kujibu nini?
Unamjua?
Simjui.
Ako wapi?
Simjui. Si nimwajibu hapo.
Na Mafingumu ako wapi?
Unasema?
Mafingumu ako wapi?
Mafingumu si nimekueleza sasa hivi hapa. Au nilikuwa napoteza hewani tu yote nilikuwa nazungumza hapa.
Umenieleza aje?
Unanipotezea muda.
Umenieleza aje?
Unanipotezea muda.
Eh?
Unanipotezea muda. Nimekwambia Mavingumu utakwenda kumkuta Zanzibar. Ama sio?
Tunataka Bravo. Mbona watoto wanakuongopa hawa?
Ili uongee ukweli.
Mbona watoto wanakuongopa?
Hao vijana uliwafanyia nini?
Uliwafanyia nini? Mbona wanakuongopa?
Nimewaacha huru, sikuwafanya kitu chochote.
Elvis kuja.
Nimewaacha huru.
Uliwaacha huru.
Kwa nini ulikuwa umewashika?
Wameshaondoka zao.
Wewe kuja, wewe kuja hapa. Watu nini mlikuwa mnaonga bana?
Ambe kuja. Naogopa nini? Hii ni wakati wenu wa kurevenge bwana. Kuja.
Hadi we mama wewe unajificha. Wewe unatupima akili sana wewe.
Kama mko kimoja. Ndio mnatupeleka baharini tumezwe na nini? Wewe kuja wewe.
Chambi ukiambiwa kitu unasikia bwana.
Ukae hapa alafu tena urudi hapa na kelele ya kutishia watu.
Waanze kututia chakula.
Hawa vijana unawajua?
Uliwafanyia nini? Uliwafanyia nini? Hapa ni uongee.
Tumpeleke pale hakuna watu. Twende wewe, ongoza hii njia. Twende pale hakuna watu.
Hakuna, wewe ongea. Mdomo yako si unaenda wapi wewe?
Kwani tunamuogopa sisi?
Ndio tuongo bangi kulongwa. Hawa vijana umewafanyia nini?
Umekuwa ukihangaisha watu huku.
Fanyia nini hao vijana?
Waseme wenyewe.
Wewe mwenyewe useme.
Nimewaita nyinyi. Waseme, mimi niwaambia sijafanya kitu chochote. Na nimewaacha huru tu, nikuta tu huko na nimewaacha huru.
Kwani umewaacha huru, ulikuwa umewafunga? Eh?
Hebu naweza kuongea na wewe kidogo?
Eh?
Naweza kuongea na wewe kidogo? Kwa siri.
Unataka kuongea na nini na siri?
Na wewe kidogo kwa siri.
Ongea na huyu.
Huyo ni pastor.
Kwa nini hutaki kuongea na yeye?
Hicho kitabu sitaki kusogelea mimi. Sitaki hicho kitabu kiwe karibu kwangu. Umeshanielewa? Sitaki. Nataka kuongea na wewe.
Unataka kusema aje?
Kama unaniruhusu sogea hapa. Inama kidogo. Nataka kujua hawa watoto mliowafanyia nini?
Mimi ndio unaniuliza.
Mliwafanyia nini hawa watoto?
Mimi ndio unaniuliza.
Wao wameleta mashtaka gani kwako?
Mimi ndio unaniuliza.
Sogea.
Mimi nilikuwa na wewe wakati ulikuwa unafanya hivyo.
Msongee, acha kuongopa, msongee hapo.
Eh?
Tuona akikasirika anaweza
Wewe mzee,
Sogea hapa.
fanya nini?
Sogea hapa.
wakati mlikuwa mnaroga hao watu hawa, mimi nilikuwa hapo.
Kwani shida iko wapi?
Hawa vijana uliofanyia nini? Kwa nini wanakuogopa wewe? Kwanza unawajua?
Unawajua hawa?
Wewe binti unanijua?
Wewe nakuuliza unawajua?
Ndio na mimi nawauliza wao wananijua?
Unamjua?
Mnanijua mimi? Mnanijua kama vipi? Kama nani? Mnanijua kama nani?
Ngoja izime ndio ufanye nini?
Kama ni mchawi mwambie tunakujua kama mchawi, usimuongope.
Ni mchawi mkubwa sana.
Niliwahi kukuroga wewe?
Sasa akifanya hivyo ni kunitishia, ni mchawi mkubwa sana.
Huyu amekukura huyu.
Mimi niliwahi kukula wewe?
Na akiniona hiyo ndio maana anatoroka toroka, si ndio? Si ulinikula na ukaniambia nifanye nini?
Mara ngapi?
Si unajua venye uliniambia nifanye, si nilifanya?
Alikwambia ufanye
Huyu alinikula akaniambia after kukulana hii nisitupe hiyo uchafu yake. Si uliniambia tulambe?
Ukule.
Yeah.
Haja.
Si uliniambia tuikule?
nini? Alikubia mrambe.
Ndio maana ulikuwa unaona hata mimi namtorokea.
So unaogopa, unafikiria nini?
We.
Unaogopa unaweza kula tena?
Wewe anaweza kukurushia tukiwa hapa. Eh?
Hawezi akafanya kitu.
Si anajua venye alinifanyia.
Wewe ulikuja wangapi? Mlikuja wangapi kwangu?
Si unajua
Mlikuja wangapi?
Mlikuwa saba.
tulikuwa wengi sana kula.
Wote.
Wote.
Si ndio?
Sasa hamuoni kama haya ni maneno ya uongo? Nina uwezo gani mimi wa kuweza kuwatafuna hao? Kwanza mimi sio mnyama. Mimi binadamu.
Uliwatafuna wote.
Hao binadamu, mimi binadamu, nitatafunaje binadamu zangu?
Wewe ni binadamu.
Njoo huku.
Na wewe ndio ulinikata hapa na ukakunywa damu yangu, si ni wewe?
Huyu ndio mafi ngumu ama huyu ni nani?
Huyu si mafi ngumu.
Champe na wewe ni nini? Ni nini sasa wewe?
Tena ni nini wewe?
Sahihi. Mimi sio mavingumu. Kama mnamtafuta mavingumu, nendeni kama nilivyoelekeza huko. Pandeni boti mwende Zanzibar, sio kwangu. Mimi namiliki huu msitu wote unaoona hapa. Na hawa watu wote mnaoona hapa, wote hao wako chini ya himaya yangu. Na wananisikiliza mimi.
Sisi hatukusikilizi basi.
Sasa wewe kama unisikilizi mimi, sogea uone cha moto kitakachofuata.
Mimi nasongea hapo utadu. Na kusongea.
Unasema nini?
Naitangwa Joshua.
Unaitwa?
Joshua.
Jina lako litalisaidia nini? Sasa wewe mbona unakaa nyuma yangu vipi? Eh?
Unataka nikae wapi? Unataka nikae wapi?
Natafuna mtu sasa. Nyinyi si mnataka kujua au kuona vile mtu anatafunwa? Mnataka kuona mtu vile anatafunwa, anasema sasa mimi natafunwa.
Tabuna.
Tafuna.
Onda.
Tafuna.
Naweza kukula nyasi.
Si utafune.
Unanionyesha nini?
Tabuna.
Unanionyesha nini?
Mfungue. Haraka sana. Haraka sana, onda. Haraka sana. Itangwa Joshua. Haraka sana, fungue. Haraka haraka. Haraka haraka. Haraka haraka. Haraka haraka mfungue. I command you. Haraka haraka. Fungua yeye. Ndio umemfanyia. Fungua yeye haraka haraka. Fungua yeye. Saa hii akuwe sawa.
Simama. Tayari kuna nini tena? Kuna kitu kingine?
Kwa nini unaloga watu?
Mimi sio mchawi
Wewe ni nini?
kama mlivyoelezwa nyinyi. Naondoka.
Ulielezwa na nani?
Nimemaliza.
Kuna pahali unaenda.
Wewe hakuna pahali unaenda wewe.
Huyu pastor muombee.
Huyu lazima tumuombee huyu. Wewe hakuna mahali unaenda wewe.
Lazima aseme bravo.
Mimi nataka nyinyi mnifuate ninakokwenda sasa.
Lazima useme bravo. Tuambie bravo ni nani ndio tukuachilie. Hatukuogopi. We care less.
Bravo ndio aliyefanya mambo yote hayo, sio mimi.
Si utuambie mahali yako.
Nikwambie mahali yako.
Kama hutaki kisilani saa hii tuambie mahali yako.
Mwambie mahali.
Tuambie mahali bravo wako.
Simama. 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 Hakuna kuja hapa. Wewe nenda huku. Unaiona hii? Unaijua hii? Unaijua hii? Unaijua hii? Mimi nikikuchapa nageuka maji sasa hivi hapa.
Wewe, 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 wewe. Tutajua. Wewe. Nijaribu.
Mpaka wanakuogopa.
Siulize hata wale, hawaniogopi mimi. Wale watu wako chini ya himaya yangu pale. Na ndio maana wanakula kwa raha mstarehe pale walipo.
Kwenye huu msitu wangu wote uliokuwepo hapa.
Sisi sio hao.
So unataka hata sisi tukule.
Hata sikunyenyekee.
Hata sisi unataka tukule.
Una uwezo wa kunila mimi. Semeni kile mnachotaka.
Bravo ako wapi?
Bravo ako wapi?
Bravo yuko huko. Yuko hapa, yuko hapa, yuko Zanzibar.
Kwa wapi?
Zanzibar wapi?
Lazima tuoneshe mahali Bravo anajifichanga.
Mimi sijui Bravo anapojificha. Kama hao ndio wamewaleta hapa kwa kesi, wanadai kwamba mimi nimewakula, wao ndio watasema yuko wapi Bravo, mimi sio mimi. Sawa?
So Bravo anakuletea watu unaroga. Hmm? Unaenda wapi wewe? Nitakupiga risasi moja wewe. Wewe cheza cheza tu hivyo vile unacheza wewe.
Nakutafuna.
Tafuna ndio huyo mimi.
Wewe unafuata nini? Mbona unaniharibia maisha yangu? Nilikuwa nataka kula nyama sasa hivi hapa. Na nilisema
Mkuleni mbuzi.
Ulisema nini?
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, uliumba nchi na mbingu, kuumba
Wajua huyu mtu anasema Bravo ako huko. Hmm? Unaona?
Sema ako Zanzibar.
vyote vinavyoonekana visivyoonekana, Jehova, nashika kila ufalme, kila madhabahu ya uchawi na uganga, tunaanza kuibomoa na kuing'oa right now in the mighty name of Jesus.
Eh, kuombea watu kama hawa wa nini hiyo hizo tena ni shida zingine tena.
We destroy every power, nguvu za uchawi na ushirikina
Amen.
hakuna, hakuna, hakuna kitu kama hicho.
tunaivunja right now, tunaibomoa right now.
Hakuna kitu kama hicho.
We use the word power, we destroy your power.
Hakuna. Hakuna.
In the mighty name of Jesus, we scatter you right now by letter.
Iko. Unasema hakuna aje iko.
Na unasema hakuna nini? Teketea. Teketea hapo. Teketea hapo. Teketea hapo. Haya, hangaika.
Hmm?
Hangaika hapo chini. Hangaika hapo. Hangaika hapo. Anza kuhangaika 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 hapo. Hangaika hapo. Hangaika hapo. Hangaika hapo. Mwachilie. Anza kuhangaika. Anza kuhangaika. Anza kuhangaika. We scatter every power. We destroy every power. We destroy every power. Right now, tunavuja vunja hiyo falme. Wewe, tunavuja vunja hiyo falme. In the mighty name of Jesus, every power. We scatter every power. We destroy every power. We scatter every power.
Wewe ni shida yako ni nini wewe?
Kila nguvu zote za uchawi na uganga na ushirikina in the mighty name of Jesus.
Yes. Ah. Ah. Hmm? Ah. Hmm? Ah.
Wewe ndio maana ni nini wewe hizo vitu zake zinakushika. Kwa nini usikae ni mpole wewe? Mchezo gani tena?
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana, tunaachilia moto ndani yake kwa kumfungua na kumweka huru in the mighty name of Jesus. Amka. Amka. Amka, jiamshe peke yako venye umelala. Amka. Chukua kofia kwako.
Sasa unajua kuombea unaona watu kama hao.
Baba, tunakushukuru, Baba, tunakuinua in the mighty name of Jesus. Utukuza tunakusifu, my dear Father, the Lord Almighty, the Lord of power, the King of glory. Asante Yesu kwa ajili ya kazi yako na nguvu zako. Asante Yesu kwa ajili ya uwepo wako, baraka zako na rehema zako. Uhimidiwe na utukuzwe sana katika mfalme wa falme, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunakutukuza, tunakuheshimu dade, tunakutukuza na kuheshimu Masia, my dear Father. Wewe ni Mungu, wewe ni Alfa, wewe ni Ebeneza, unastahili sifa na utukufu, maana zote ni zako Baba yetu. Mungu wetu, mfalme wa falme, Mungu wa mbinguni, inuliwe na uabudiwe, the mighty name of Jesus. Asante Jehova, tunakutukuza jina kuu la Yesu, naomba tukiamini. Amen. Yeah? Naomba hapa ya. Mwachaneni na yeye, tusijiletee mambo mengi. Ama tuende mahali yako. Tumchukue ama tena yeye.
Utakuja kutusumbua tena.
Huyu tuende na yeye itakuwa gharama tena ingine kwetu. Utakuta kuna mambo mingi zinamfuata.
Eh,
Lazima sijui atolewe dhabihu, mara fanyiwe nini ndiye akuwe sawa. Unaona?
amekimbia.
Hii.
So hiyo tunaona tu kuna information ile tulikuwa tunataka, unaona?
Wale wako Zanzibar.
So sisi tufuate nini?
Wako Zanzibar.
Tujue ni wapi tunaweza chukua hiyo nini saa hii.
Wewe wacha kushinda na ujinga. Unajua Zanzibar wewe?
Unapiga
Mawe hapa.
Najua hapo kama nimekuonesha
Sasa unajua na hiyo unafanya nini?
Na mbona unashinda ukikuja nyuma yangu?
huyu kuna mwingine. Huyu ni mbaya. Si unaona si rahisi. Tutaenda huko. Nitakuonesha huyo mwingine.
Ndio nakwambia senior, tunafaa tujue ni wapi tunaweza chukua hiyo nini. Hiyo ni meli kama ni nini, tuende wapi? Tuende kuombea huyo mtu tena anafaa atolewe na nini na nini, na itakuwa ni gharama sana kwetu. So sioni kama huyo mtu is of important to us. Tunajua kule ametuambia. Sasa tunaweza jipanga tuende pale tukajue ni pesa ngapi ya kuchukua hiyo boat hizo nini tuende.
Huyu jamaa wa boti yako wapi? Kwenda Zanzibar tunaenda aje?
Ile boat.
Inafaa tuende hata saa hii.
Si ndio? Hakuna nini.
Tunaenda saa hii. Mtu anachukulianga wapi boti? Ama
Kuna mahali wanakuanga na vipod pale.
huyu mtu wa tuktuk anajua ni wapi?
Si alisema anajua ako wapi?
Bora tu uko na location.
Anasema anajua ako wapi.
Kwani umemwachilia ofisa?
Ha?
Eh.
amekimbia ama?
Si wakati nilikuwa nakimbiza huyu sasa pia yeye ameenda.
Na huyo ni hatari kama ametoka hapa.
Hakuna mahali anaweza enda, wacha nikwambie.
Mimi huo. Sigara na kunywa.
Unaogopa mambo mingi.
Kubwa si umuendee bana.
Oh, si ndio huyu?
Kama naona kama amefika. So inafaa tufike.
Hakuna mahali anaweza enda.
Tufike Zanzibar eh.
Tuende tufike huko.
Twende huko.
Tufike huko tuende tujue pale vile lile ni.
Twende tufike Zanzibar, sio?
Hakuna kitu kingine.
Nilisikia lazima tuende kwa Lioko tupande nini?
Juu tukisema tunataka kuombea huyo nini?
Kuja bwana.
Hakuna nini
Kama ni kweli.
Wewe leta hiyo simu hapa.
Si nyinyi mnajua Zanzibar?
Unaweza kuwa una communicate na mtu.
Kwa Bravo mnajua?
Najua hata sasa kama anasema Bravo ako huko.
Mister, habari yako?
Ako huko. Salamu njema.
Ongea na mkubwa.
Wewe unajua mahali watu wanachukua nini? Wanachukua feri za kwenda huko Zanzibar.
Ndio napajua.
Wapi?
Kule posta pale.
Ongea na sauti bwana.
Posta kule mjini.
Ni mbali.
Pana hatua kidogo kutokea hapo.
Unajua hapo unaweza tupeleka?
Ndio.
Eh? Kama dakika ngapi hivi?
Sasa pachukua nusu saa.
Nusu saa.
Nusu saa hadi dakika 40.
Ah. Atupeleke hapo.
Twende tupeleke. Itabidi tupate wapi?
Chukua hii simu yake, anaweza kuwa na communicate na mtu na hiyo simu. Alafu utaangalia pia hiyo simu vizuri. We twende.
Twende, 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 twende bwana.
Twende utuoneshe haraka haraka.
Hey. Wacha tuende.
Yes. Sasa nataka ukuwe mkali hivi, acha kuongopa. Unajua mganga anakuwekanga uongo, ukiongopa ndio anakushinda, anakumaliza.
Kwani huyo ni nani? Unaona venye anaenda mbio.
Kama umeme.
Huyo mzee anaharakisha hiyo.
Alafu ni kama ameroga kisi yake hajakimbia na amekuroga bado hujakimbia.
Acha?
Juu amejua utamshinda.
Leo naona kama ni
Haya, huyo anaweza maliza mpaka nguvu za
Yeah?
Ama ndio maana mpaka pasta ameachwa nyuma.
Eh, ndio maana.
Sikia mwanangu. Kumbe hata sanitization ilikuwa inaongea ukweli. Ngumu ilikuwa Zanzibar.
Kwa bado sijaelewa kama imejitoa huyo brother
Unasema aje?
Najua hiyo kitu bado mimi itabidi unieleweshe vizuri.
Ndio.
Ah, huyo ni ulijuaje huyo ni brother Mafi Ngumu?
Hizo linakuuliza sana kujua ati nataka kujua kama unajua Sansi pako na Bravo na kwa
Ha. Bravo.
ama niombe nielekezwe ni wapi.
Kumbe wewe unajua umenishtua.
Kwa nini?
Ai.
Kwani umeona aje? Ai, umestuka juu ya nini?
Brother Mafi ni yeye, huyo ni brother Mafi Ngumu.
So umestuka juu ya nini?
Venye umejua. Au huyu ni mtu hajaionekana aonekanangi hivi hivi.
Na ulijuaje alinikula? Ndio maana nilikuwa namuogopa.
Hizi maneno nipatieni time na nifundishe kwa mtoto. Hatuwezi pata na imani yangu. Najua prophet. Hebu enda usome who is a prophet.
Eh?
Nitakangi kanisa.
Prophet na Kiswahili anaitwa nabii.
Sasa maisha yangu
Na unitabirie mkubwa basi uniambie venye mambo yangu iko.
lazima niombe. Niweze kuelekeza mambo. Shida ni kitu fulani. Unanielewa? Kama sitaomba siwezi nikajua. Mpaka niombe.
Deep prayers ama ukiomba tu hivi inakukujianga kwa ndoto ama kwa akili. Unajua hiyo kitu ni ngumu kuelewa.
Sasa hiyo ilikuja kwa ndoto sasa.
Ukiwa umelala.
Nikaonyeshwa the end of the war. Itakuwa wakati nitapata brother yangu mama. Na huko mnamuitaga PM.
Guy, walai.
Huyu anajama hapo.
Huyu nabii.
Shida ni kujua huyo.
Asikia anajua mpaka ni
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak